Mbona eh,
Wasanii kama una uwezo wa kujisimamia ukijisimamia.
mm.
Yeah.
Sema tofauti ambayo nimeiona kati ya Marekani na Tanzania ni kwamba Marekani msanii anaweza hata asiwe na ngoma moja, hajatoa ngoma yoyote, lakini akawa trusted kuwa managed na lebo kubwa ya muziki kama MMG ama Roc Nation ama Epic huko Records na nyingine. Kwa Tanzania iko tofauti kwa sababu mpaka waone kwanza wewe kitu ambacho you gave, alafu ndo wao waje forward kukumanage. Umeelewa vizuri ya? Ya, kwa mfano kama mtu kama yule nani yule aliimba alikuwa anasimamiwa na Kanye West, ngoma yake ni Designer. Designer kabla hajaingia kwa Kanye West, anasema Kanye West alimuona club, sijui umeelewa vizuri ya? Akamkubali mwana kwamba hakuwahi kuona mziki wake wote, alivyomuona tu club ana perform akamkubali. So I really feel kwamba Tanzania tuko tofauti sana, mpaka waone kitu wakikubali ndo waanze kukumanage. Yeah,
I think it's so kuhusu Tanzania. Hata nje iko hivyo na hata Tanzania iko hivyo pia. Tanzania kuna watu wanaaminiwa na mtu kwa kuonwa mara ya kwanza tu.
kwa kuonekana. Yeah.
Yeah, mtu anamappreciate kwamba ah, man, kama maybe unaweza ukamwandikia mtu hivi then you can be baddest pia wewe ukaandika afu ukafanya mwenyewe. Kuna watu pia professionally, I think hata mimi siwezi tu nikakuchukua wewe from nowhere nikakukubali yani juu kwa juu afu nikaja nikataka kuinvest kwako bila kujiridhisha kwa kupitia labda kazi zako tofauti.
Lil Wayne alimwona Nicki kwa mara ya kwanza, alikuwa anafanya freestyle, hakuwahi kuona ngoma yake yoyote Nicki Minaj, akamkubali.
Umeona? Yeah. Yeah, lakini Nicki huyo anasema kwamba alivyomkubali hivyo ni Lil Wayne alipata CD ya Nick, umesoma, akaisikiliza ndo akaweka trust yake zaidi, na kama unavyosema kuna wasanii wanao kama hivyo Designer umesema alionwa tu club na Kanye, but Kanye alimkubali kwa sababu alikuwa ana perform, so inawezekana kusikiliza track official au ngoma ngoma, ila from the performance akaona tu huyu bwana noma ana kitu.
Yeah. Mm. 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 Ah, mi nazungumzia ngoma, yaani nazungumzia official track kwamba ushaanza mziki kabisa, yani una ngoma zako mbili tatu.
Sasa si ndio kama bado una perform, maana yake unafanya muziki,
Ah. Designer hakuwa na ngoma yoyote, alikuwa ni club, ni mtu ambaye anaimba tu live, umeelewa, anachana.
yaani kama hajawahi kurekodi before Panda,
Alivyomuona alikuwa anafanya live za kuchana za wasanii wengine tena, ngoma ilikuwa ni ya TI.
si ndio nasema?
Same replies na Don Jazzy Tony, msanii wake mpya Life Size Teddy alimuona tu, yani ni msanii ambaye alimuona tu kwenye mitandao, hana hata ngoma, alimuona tu kwenye mitandao ya kijamii akaput trust.
Ndo nasemaje, ndo mi nasema mi sipingi. Davido pia msanii wake mpya wa kike amemwona Instagram, unajua Instagram tu anafanya macover kamchukua, au vipi?
Yeah.
Angela pia wa Konde Gang, Harmonize alimuona Instagram, au vipi?
Hata Zuchu.
Watu walimtag lakini akamwamini, lakini I don't remember that
Yeah. Hata Zuchu pia. Zuchu hakuwa na ngoma.
kwamba
Yaani Diamond wakati anaanza kumenejiwa na Diamond hakuwa na zile official tracks kabisa kwamba ametoka kama Zuchu Zuchu.
yani, me I don't know that kwa sababu najua kwa relation aliyokuwa nayo Diamond na mama yake Zuchu, obviously Diamond atakuwa kuna namna nyingi alizojiridhisha kwamba she got it hadi akaweza kukaa tu, yani hawezi tu from nowhere, yani hiyo it's very rare, yani sio tu Tanzania, duniani.
Alikuwa anafanya covers. Ila kweli, yeah. Ila kweli.
Hata huyo designer mwenyewe hiyo ni bahati, umesoma?
Yes, that's the truth.
Yeah, yani ni bahati kwa sababu noma, yani so kwa kila mtu, yani it's not Konde Gang for everybody, no.
Yes.
Unasoma? So I think ni Zari tu, yani Rema si aliona Instagram tu, Rema naye yeah, yani ni Zari Rema Instagram.
Ila kweli ni Zari tu unajua eh? Ah.
Harmonize si ule aliendaga kwenye mashindano ya mizigo kaambia una kitu, yeah, na walimuona live.
Una kitu na ila kweli.